Taarifa zetu za mwanzo ni kwamba wakaaji wa mtaa wa Joyland viungani mwa mji wa Kakamega wameendelea kulalamikia kudorora kwa usalama na mauaji ya kila mara ya maeneo hayo baada ya mwanaume mmoja kupatikana akiwa ameuawa na kutupwa katika kibanda kimoja cha kuuzia mboga katika maeneo hayo ya Kakamega. Hii hapa taarifa hiyo na mwanahabari wetu Dan Ndunde ambaye ametuandalia taarifa hiyo.
Wakazi hao wakiongozwa na Triza Masi na Sharon Sakina wanasema waliupata mwili wa Kevin Owango, mkazi wa Malemba naye ni mzaliwa wa kaunti ya Siaya, ukiwa umetupwa ndani ya kibanda cha kuuza mboka maeneo ya Joyland, wakilalamikia ukosefu wa usalama eneo hilo.
Hii area ya Joyland, by the way, vijana, hii kisa si ya kwanza, hii ni kisa karibu ya tano. Wanauawa design kama tu hiyo. Kuna mwingine ameuawa pale chini, hata pikipiki wakacha kando, wanapigwa na kuuawa. Sasa kama nyumba kumi iko, tunaomba inafaa tembee na serikali na wakiwa na uniform nyumba kumi. Juu watu siku hizi wameingilia mpaka wamejifanya nyumba kumi na si nyumba kumi, wanaua watu. Anakushika anasema ni nyumba kumi na si nyumba kumi. Juu hana uniform, utajuaje ni nyumba kumi? Hawezi jua. Kama serikali inataka kutuokoa, hii Joyland imekuwa mbaya, vijana wadogo wanaumizwa, wanauawa kinyama. Wakisema ati mara mtu anakutana anakuataka anakunyang'anya kile kitu, anasema ni nyumba kumi. Kwa barabara huwezi pita. Kama ni nyumba kumi, tunaomba wapewe uniform na watembee na serikali.
Wamenyoshea kidole cha lawama viongozi wa nyumba kumi wakitaka serikali kufutilia mbali nyumba kumi kwa kile wanasema wanahusika katika visa vya uhalifu au watafutiwe sare zitakazowatambulisha kati wako katika operesheni zao.
Ukitembea mahali mtu akikufa ama ukipata mtu amepigwa, maybe ni anapigwa kichapo ingine mbaya sana, either uvunjike ama ukufe. Sasa kitu yenye iko sasa hii nyumba kumi ndio imeanza kubeba hiyo msalaba. Ikifanyika tu unasikia tu nyumba kumi ndio wako kwa patrol. Ikifanyika tu unasikia tu nyumba kumi ndio walikuwa kwa patrol. Sasa chenye tunaomba, tunaunga tu mwenzangu mkono, hawa wakwe tu kwa uniform.
Kulingana na viongozi wa nyumba kumi wakiongozwa na Salim Hassan, wamepuuzilia mbali madai kuwa wanajihusisha katika suala la uhalifu na mauaji wakati wanaendelea na operesheni nyakati za usiku, wakisema mwenda zake huenda aliuawa na mabawabu waliodhani kuwa ni mwizi.
Nani wanajiandikisha kwa serikali ama watu ni wako tu kwa njia zingine za kudanganya raia? Mimi ni nyumba kumi kungoja usalama wetu. Sisi tunaomba amani katika kaunti yetu ya Kakamega, tukae na undugu na upendo, tulinde hawa mama, tulinde hata vijana, tujilinde.
Aidha, viongozi hao wa nyumba kumi wamesema hawatapiga breki kwenye suala la kukabiliana na wahalifu, wakinyoshea kidole cha lawama wazazi ambao wanao wanajihusisha na uhalifu na uraibu wa madawa za kulevya maeneo hayo.
Security hii area kila mtu anajua ilikuwa mbaya sana, kwa sababu kuna hapa nyuma mmesikia vijana walikuwa wanauaua watu, lakini hiyo kitendo hii ikuwa ifanyika hii area yetu, kwa sababu tulikuwa alert kabisa. Hata hapa Joyland watu innocent wameuliwa wengi sana hapa tu penye tuko hapa, ukiteremka hapa hadi hapa kwa mteremko. So pindi wakati tulikuja tukaweka squad ya usalama, area yetu imetulia. Lakini pindi siku zote wanafiki ni wale tu, pindi unapotaka haki mtapigwa tu vita. Hii area yetu tuna wazazi wamezaa watoto wezi, na ndio watu wa kwanza sana kutupiga vita, wa kwanza kabisa.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti iliyoko mjini Kakamega, maafisa wa polisi wakiendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha mauaji hayo.
Ili jambo la kuua watu kwa hii area tulikuwa tumekataa, kwa sababu watu wamekuwa wakikufa kwa pombe, watu wamekuwa wakikufa kwa kuuliwa, na watu wakikufa mahali kila saa kwa ile system yenye si mzuri, hiyo area huwa inachafuliwa jina. Hata mtu hawezi toka huko kuja kununua shamba huku ama kukuja kuinvest huku. Kwa sababu gani? Anajua hiyo area watu wanauliwa kiolela.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mtaa wa Joyland ulioko viungani mwa mji wa Kakamega, naitwa Dan Ndunde.